Inawezekana nimefika Geita kwa ajili ya siku ya leo. Na leo ni kwa sababu kuna mtu anahitaji kuondolewa mahali. Nasema niko mahali pa neema. Bila shaka ni kwa ajili yako ambaye uko tayari kutoka. Bila shaka ni kwa ajili yake mmoja anayesema inatosha nilivyoteswa, inatosha nilipopitia. Biblia inaniambia namna nilivyozunguka mlima huu yatosha sasa. Nasema yatosha sasa. Geukeni mkaelekea upande mwingine, ndivyo anavyosema. Yako majira mapya juu ya mtu. Nasema majira mapya yanakuja, nyakati mpya zinakuja, neema mpya inakuja. Ndio maana nimetumwa nisaidie kugeuza majira ya mtu. Nimetumwa nisaidie kugeuza afya ya mtu. Nimetumwa nilete neema juu ya mtu. Nasema nimetumwa nilete baraka ya mtu. Nimetumwa nilete ukombozi wa mtu. Huo ukombozi umekuja juu ya mtu leo. Huo ukombozi umekuja juu ya mtu leo. Yuko tayari mtu kupokea? Nauliza, yuko tayari kupokea? Anza kupokea kwa jina la Yesu. Anza kupokea kwa jina la Yesu. Nitabiri juu ya mtu mmoja, eh? Hapana, nitabiri juu ya maisha ya mtu, eh? Hapana, sioni sababu, maana sioni mtu aliye tayari. Sioni mtu aliye tayari. Sioni mtu aliye tayari. Nina malaika amebeba kitu kwa ajili ya mtu. Anasema amebeba kitu kwa ajili ya mtu. Neema yako imekuja mwanangu. Neema yako imekuja mwanangu. Maana Mungu aliyebeba kitu amekuja ndani yangu, anataka kumpa mtu zawadi yake. Inatosha ulipopita, na haya ni majira yako mapya kwa jina la Yesu. Nasema inatosha ulipopita, haya ni majira yako. Haleluya. Amen. Amen. Mwanangu, na neema ya Mungu iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Naomba uketi. Nataka nizungumze na wewe machache.
Amen.
Amen.
Amen.